18 hadi 19. Andiko inasema hivi: remember not the former things. Remember not the former things, nor consider the things of old. Usikumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke, usiyakumbuke. Yamepita, yamepita. Gisi mwaka huu mudakika 30 inaenda kutoweka na magumu yako inaenda kutoweka. Gisi mwaka huu mudakika 30 kuanja sai, maana tuko na saa, tuko na 11:28, tuko na saa 5 za usiku na dakika 29 na 8. Kwa hiyo kuna bakia dakika 32 tunaingia mwaka mpya. Itakuwa mwaka mpya kama sisi tumekuwa wapya. Itakuwa mwaka mpya kama tumebadilisha mawazo yetu. Itakuwa mwaka mpya kama tumeachana na mambo ya zamani. Kila kitu cha zamani kimezeeka. Naambatana nake pourquoi? Kwa nini kuambatana na mawazo ya zamani? Kwa nini kuambatana na tabia za kizazi? Kwa nini kuambatana na zile mila? Kwa nini kuambatana na mambo ya zamani? Achililia katika maisha yako, achililia, acha iende. Maandiko nasema remember not and no consider the things of old. Behold, I am doing a new things now it spring. Iko tayari. Kuna vitu vipya Bwana anaenda kukufanyizia. Kuna vitu vipya. Nimeelewa ya kwamba kama mawazo ya zamani na kaa ndani yako, mawazo ya magonjwa, mawazo ya kulia, mawazo ya mashaka, mawazo ya manunguniko, mawazo ya mateso, mawazo nitakula nitakunywa nini, mawazo nitalala wapi, nitalipa ile deni namna gani. Kwa nafasi ya yale mawazo, sema niko mshindi, nitaweza, Mungu amenipigania, itawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwa yule ambaye anamtumaini ya Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Yanaweza kushindikana kwetu, lakini Mungu anaweza, na Bwana yuko mkontrole. Anza kuenda kutamka maneno ya ushindi. Endapo utakaposhimama na ujasiri kubadilisha masemi, kubadilisha mawazo, maana maandiko nasema kinywa cha mtu kinaongea kwa wingi wa moyo kujaa. Kama moyo wako umejaa mambo, utasukuma kinywa chako kupata kuongea. Akasema hapa, I am going to do a new things. I'm doing new things. Now it spring forth. Do you not perceive it? Je, hauja ipercevoir, haujaanza kuisikia, kuielewa? Napenda mahali ulipo, anza kusikia kitu kipya kinaingia. Kama ni uponyaji, nguvu mpya zinakuingilia. Anza kusikia, sio tu fujo. Watu wanafikiria kwa kuingia mwaka mpya na ile fujo na kupiga ma fireworks. Gisi hapa ma fireworks zinatoka kupiga sahi na mudakika 30 hapa fireworks zinaenda kupiga za ajabu sana. Watu wanafikiria ile kupiga fireworks njo mwaka mpya. No. Mwaka mpya lazima uisentir. Mwaka mpya lazima kukue changement mu maisha yako, changement mu planification, changement mpango ambao unapanga, mukwe mabadiliko. Bwana sifiwe. Lazima uwe na mabadiliko, changement ya maidée. Uanze kuangalia wapi nilishindwa na napaswa kufanya nini kusudi nipate kutoka nafasi hii. Sitabakia katika ile nafasi mwelelea. Ulikuwa naishi ni uongo tike mahali ulipokuwa, katika kazi, katika nyumba, mfamilia, kwenye huko, Ni uongo tike tike tike, na uongo imekufanya mahali fulani upate kufikia kiwango moja hivi, na mleo umefika mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno yanaendelea kutuambia kwamba je, hamujaona? Kumbe katika dhamiri yetu na ndani ya mawazo yetu tunapashwa kuona kitu na kusantire kuna kitu kipya ambacho kinazalikwa katika maisha yetu, na ndio maana maneno ya Mungu iko naongea. Na unajua nabii Isaya ni nabii, ni prophet, na ni Mungu iko naongea. Je, haujaisikia? Haujaisikia kwamba jambo hili linaenda kutendeka? Maandiko yanasema hivi, do not perceive it, I will make a way in the wilderness and river in the desert. Akasema hivi, jambo ambalo nitaenda kutenda, nitafungua njia jangwani. Mungu atakufungulia njia jangwani, atakupasulia njia jangwani, kisha ataweka na bahari. Bahari iweke kwa nafasi ya baraka, na manjia ni kupata nafasi, weka kwa nafasi ya kupona jaribu fulani, maprobleme, madeni, ataweka njia kwa kuipitia na kuitambuka. Bwana asifiwe. Mwaka huu kama unaikaa